Zenu ndugu wafuatiliaji wa In the Page of History, chaneli ambayo maudhui yake ni kuelimisha vitu vilivyo vya msingi na vyenye maana zaidi kwa mwanadamu. Leo tutamzungumzia profesa mmoja ambaye ni mashuhuri na ni shujaa zaidi aliyezaliwa mwaka 1907 kwa jina lake aliyetambulika kwa Langston Hughes Aden. Profesa huyu na pia alikuwa ni mtunzi wa nyimbo za ukombozi dhidi ya Mwafrika huko United States of America. Kwa kipindi hiko ilikuwa ni vigumu kwa mtu mweusi kwa kupata nafasi au upenyo ambao utamfanya awe katika vipengele vya kikazi ama kuwa kipaumbele katika kila namna ambayo inastahiki kama wanadamu wengine wanavyokuwa hivi sasa. In the page of history imekuandalia ushujaa wake ambao hauna mfano na kwa sasa umepigiwa mfano kwa watu wale ambao wanaoishi kwa dunia ya karne hii. Kumbuka profesa huyu Langston alizaliwa mwaka 1907 huko United States of America. Isitoshe, alikuwa pia ni mtunzi wa nyimbo ambazo kwa kipindi hiko zilishika nafasi kubwa kwenye wasikilizaji ambao takriban wa United States of America kuanzia New Orleans, Chicago Bulls, California, Washington DC, Caribbean Island, kote huko nyimbo zake na utunzi wake zilisikilikana na kuonekana yeye ni mashuhuri zaidi na kupewa nafasi kubwa kwenye jumuiya ya watu weusi wa kipindi hiko. Hero can be founded in very professor and in very nation. The Paul Langston Hughes is an athletics American hero in his very stories and plays he captured the spirit of the common people. Wanasema ya kwamba kwenye kitabu chake alichokupa jina The Story of a Wayne ni kitabu chake profesa huyu Langston ambacho alikitoa mwaka 1922. Alizungumzia deeply kabisa ilivyokuwa watu weusi kwa kipindi hiko wanakosa nafasi za kikazi na vile vile wanakosa mamlaka zaidi dhidi ya wazungu waliokuwepo Amerika. Ilipelekea mpaka mnamo mwaka 1928 Ilikuwa kuna mikakati migumu ambayo iliyowekwa kwamba mtu mweusi ili apate kazi basi anatakiwa avae helmet la chuma kwenye uso wake ili asionekane, yaani avae helmet la chuma ambalo linaziba hata pumzi yake asipate vizuri. Hivyo ndio ilivyokuwa ikifanyika. Kitabu hiko kilielezea mnamo mwaka 1800 ilikuwa ni hatari zaidi kuingia kwenye ghala ambazo zilikuwa zinahusiana na wazungu na utawala mbalimbali ambao uliokuwa wa kibepari dhidi ya mtu mweusi. Kwa kipindi hicho, Profesa Langston ilikuwa yeye ndiye mtu ambaye mpiganaji zaidi na zaidi, na pia alikuwa akiandika nyimbo za kuukomboa watu weusi. Profesa huyu alipewa mashuhuri zaidi kwa nyimbo zake kuwa zinasikilikana kwenye nchi mbalimbali ambazo ziliokuwa zina support harakati zake ambazo ziliokuwa zina nguvu maradufu zaidi kwenye miamala ile ambayo inahusika na watu weusi. In the page of history imemchimba huyu Profesa Langston ambaye aliyezaliwa New Orleans, United States of America, na baadaye makazi yake akahamia London, Uingereza, baada ya kupewa stashahada ya kwenda kusomesha chuo cha huko University of Englishmen mwaka 1800, mwaka 1900, mwaka 1931. Kwa kipindi hicho ilikuwa ndio ubaguzi umewakamata wazungu kwa kuwabagua ndugu zao weusi kwa kutokujua ya kwamba baadaye dunia itabadilika, itakuwa ni mchanganyiko. Lakini vile vile baadhi ya wazungu walikuwa kizaa na watu weusi na baadhi ya watu weusi na wao walizaa na wazungu, ijapokuwa wenyewe walikuwa wakichukia zaidi kama mzungu atazaa na mweusi, licha ya kuwa mtu mzungu yeye akae na mtu mweusi, ya kwamba atakapozaa mzungu mwanamke na mweusi wanachukia zaidi kuliko vile mzungu mwanamme ende akakae na Mwafrika. Hivyo wanahisi kama yule ni slavery wake. Lakini haikuishia hapo tu. Profesa Langston alitengeneza mkahawa ambao ulikuwa ukitumika na watu wote bila ubaguzi wowote mwaka 1939. Mkahawa huo kama uliitwa New Orleans Hotels African New Association, uliokuwa una nguvu zaidi kuliko mikahawa yote kwa kipindi hicho. Ndiyo ilikuwa ikitumika kwa kunywa kahawa na kunywa vyakula vyote ambavyo vinahusika na mahitaji ya kimwanadamu zaidi na zaidi. Septemba mwaka 1973 ndiyo alifariki Profesa Langston huko United Kingdom, England, Tower of London. Huko alipata heshima zaidi kwa kuwa yeye alikuwa ni msomi mwenye mahazi na kuzungumza English iliyo fasaha kabisa mbele ya wazungu na mbele ya watu wote. Chuo chake cha University of London, Englishmen and the Perfect of the Life, walihuzunika sana kwa kuondokewa na profesa wao huyo ambaye alikuwa ni tegemezi kwa kwenye kipindi hicho.
Profesa huyu Longston alipata umaarufu mkubwa kwa kuandika vitabu vyenye kusisimua zaidi kuliko walikuwa waandishi wa vitabu kama vile Johnson Stewart na vile vile Johann Broadfield au na mwingine alikuwa ni Eddie Edgar Bryson, ambao walikuwa wakiandika vitabu vilikuwa vikikamata zaidi na mashiko yaliyo wazi kabisa, lakini vitabu vilikuwa vikiheshimika na kupewa uhakika zaidi na uandishi ulikuwa wa haraka na uandishi ulikuwa kwa ufasaha zaidi, basi ilikuwa ni Profesa Longston. Yeye hata serikali ya United Kingdom walimheshimu na kumpa heshima kubwa na cheo kikubwa na kumpa hotuba kubwa ambayo alioifanya mwaka 1971. Kwa kipindi hicho pia alikuwa ni katika ugonjwa wake wa nimonia, lakini alipewa kipaza sauti ambacho kitafanya watu wote wasikie bila ya kutumia nguvu zaidi. Profesa Longston alipigiwa makofi na umati wote wa United Kingdom pale Tower of London. Englishmen in the spirit of the life, wote waliinuka na kumheshimu na kumpa heshima zake kama vile ni profesa ambaye aliyekuwa anategemeka kwa kipindi hicho kwenye serikali ya British men ambao waliokuwa wakipinga zaidi na kuwakandamiza kiuchumi watu weusi na kuwatenga zaidi na kuwafanya wasiwe na mahala pa kushika. Lakini Profesa Longston ilikuwa na elimu kubwa na mwenye uchambuzi uliokuwa wa haja zaidi, na hoja zake zilikuwa hazipingiki na profesa yoyote ambaye aliyobobea kwenye ubobezi au mwanasheria. Kwa kipindi hicho, mwanasheria mkuu aliyekuwa anafanya kazi kwenye University of College, British man in the English of the perfect in the life, aliinua mikono juu kwa hoja alizopewa na Profesa Longston. Yeye alipewa heshima na kuheshimika mpaka alipokufa mwaka 1973 September tarehe 22 aliaga dunia profesa huyu. Na maajabu zaidi, alitengeneza ofisi ambazo zilikuwa zikifanya kazi na kuingiza pesa maradufu kwenye serikali ya Kibritish mpaka pale ambapo ikafikia level ya juu, na wao ndio walioanzisha notes ambazo zinaandikwa kwa ubao. Kwa kipindi hicho ilikuwa watu hawaandiki kwa peni. Yeye ndio alioanzisha hati ambazo zilikuwa na ufasaha zaidi. Profesa Longston alikuwa ni madhubuti kwenye kazi kabisa. Ukisoma history utamkuta profesa huyu kwenye kitabu chake alichokipa jina The Story of the Wayne na vitabu vingi alivyoviandika kama vile Life Story of the African Americans alichokitoa mwaka 1932. Kitabu hiko kinaelezea kuhusu mfumo na maisha yote ambayo yalimhusu Mwafrika ambaye anaishi United States of America. Professor Longston alipata heshima zaidi Uptown, ambako ndio ilikuwa kuna ngome kuu ya watu weusi ambao wanafanya kazi kwa bidii zaidi ili kupata maslahi ya kimaisha. Huko ilikuwa hakatizi mtu mweupe. Huko ilikuwa ni dangerous zaidi kwa kupita mtu mzungu au mtu yoyote ambaye alikuwa anafanya unyonyaji wa kuwanyonya Waafrika. Uptown ilikuwa ndio ngome kuu ya watu weusi. Hapo ilikuwa ndio mafikio ya watu wote ambao wanafanya harakati za kumkomboa Mwafrika ambaye anaishi United States of America. Cha kushangaza zaidi ni pale ambapo Waafrika ambao wanaishi United States of America wanawaita masnichi au watu ambao waliokuwa ni waovu au hawakubali maisha ambayo walikuwa wakiishi watu ambao walikuwa wanakaa kwenye kanda za Afrika zile totally, kama vile East Africa, South Africa, ambao wanakaa kwenye Afrika. Wanasema walikuwa ni watu ambao wanawauza babu zao na kupelekwa Amerika na European government. Wao wanapinga zaidi kuwa wanasema mababu wa Afrika ndio walikuwa masnitch wakiwauza babu zao kwa kipindi hicho. In the page of history imechimba zaidi na kumjua Profesa Longston. Profesa huyu West ana maelezo zaidi ambayo yalikuwa na kina na vile vile yenye ambao uhakika zaidi kwenye spirit, basi anapata manufaa zaidi kwa vile alivyokuwa akisimulia vitu vya msingi. The page of history ndiyo inakupa somo la huyu profesa ambaye alikuwa ni mkombozi kwa kipindi hicho. Wanasema ya kwamba profesa huyu yeye ndiyo alianzisha mfumo ambao utaondoa unyonyaji wa Mwafrika kwenye nchi ya United Kingdom, namaanisha Uingereza. Kwa kipindi hicho ilikuwa ni vigumu sana kwa mtu mweusi kupata nafasi za kazi ambazo zitampa hadhi. Kazi hizo kama vile ofisini, kufanya kazi kwenye makampuni yaliyo makubwa au kufanya kwenye mashirika. Kwa mtu mweusi alikuwa asahau kwa kazi hizo. Mtu mweusi ilikuwa ni mkulima tu na kufanyishwa kazi nzito ili hata akipata chejio chake awe hoi kabisa na akili yake kutofanya kazi zaidi na zaidi. Msimulizi anazungumza ya kwamba "Hi because I called a press he himself", yani profesa huyu himself binafsi, so will let his ready her I know how to speak in language. Yeye alikuwa akijua zaidi vipi ataizungumza ile lugha ambayo ni ya English kuliko hata wao wenyewe ambao walikuwa wakikaa pale kwa kipindi kirefu. Alikuwa akizungumza English kwa ufasaha zaidi. Professor Longston alipewa tuzo kwa kuzungumza ufasaha wa English ambao kuliko hata wazungu wenyewe waliokuwa wamezaliwa nacho, ama walikuwa wakisema kwamba mtu mweusi English amefundishwa na wala hakuzaliwa nayo. Lakini Longston, profesa huyu, alizungumza kwa ufasaha zaidi na kupewa tuzo kwenye chuo chake ambacho alikuwa akisomesha kilioitwa kwa jina ni University of Englishmen Tower of London, jina hilo ambalo amelitoa King George wa tatu. Chuo hiko kiliongoza kwa watu wenye elimu kubwa na kwenye kufikiri na manufaa na wenye maarifa makubwa kabisa. Hao ndio waliotengeneza mahesabu ambayo hivi sasa yanatumika baada George Sack Washington, profesa ambaye aliyotengeneza hesabu zinazofahamika kama kwenye chemistry au kwenye biology. Wao ndio walioweka mkazo zaidi ili hesabu zile zitumike kwa kumfanya mtu apate kufahamu zaidi hesabu za kibiology au kwenye chemistry. Simulizi: Some of his work were all serious, there were humorous. It a real Do not a matter what approaches, because he knew how to use to speak a language. We too much to know how to speak a language, English and many, many language. He himself speaking French, German, Spanish and Italian. Lugha zote hizo alikuwa akizungumza yeye profesa huyu. Kwa kipindi hicho ilikuwa ni vigumu kwa kuzungumza lugha hizo ambazo zilikuwa hazifundishwi sehemu yoyote isipokuwa kwa wenyewe watake kukufundisha. Maana ilikuwa kuna ubaguzi mkubwa hata wa kuzungumza lugha, na ukijulikana unazungumza lugha yao basi unapata heshima kubwa na amani, ili kupata wewe funzo kwa watu wengine, ili na wao wajifunze kupitia wewe. Wao walikuwa wakikuheshimu zaidi kabisa. Profesa huyu si mtu ambaye alikuwa wa kawaida, ni mtu ambaye alikuwa akifikiri na mafikirio yake alikuwa ni mapana na marefu zaidi kwa kumpa cheo mtu mweusi kwa kipindi hicho. Naelezea kwamba yeye si mtu tu ambaye aliyekuwa akibahatisha mambo tu kwa kumfanya eti azofu na kukata tamaa, bali alikuwa akiingia nguvu ya kazi zake kufanya na kutekeleza wajibu ambao wa msingi na wa kisasa kwa kipindi hicho. The page of history. Kwa leo, wapenzi ambao mnafuatilia chaneli hii, nahisi tutafikia hapa, ila tunatakiwa kufuatilia vitu vile ambavyo ni vya msingi, ya kwamba profesa huyu Longston ni kama funzo kwa wale watu ambao waliokuwa wakiwabeza watu weusi kwa kipindi hicho. Lakini yeye alikuja kusawazisha na kuwaweka watu meza moja na kufanya kazi pamoja na kunywa na kuishi katika maeneo mbalimbali ambayo yalikuwa yanatakikana kuishi kwa mwanadamu. Hali hiyo ilipelekea kupata tunzo zaidi na kuheshimika kwenye mustakabali mkuu ambao alikuwa akiishi. Kwa leo ni mafahamisho ambayo yatakufunua kichwa na utafahamu kitu gani ambacho kitakuwa kinahusika na historia hii. History inazungumzia watu wengi mashuhuri kabisa kwenye dunia, watu ambao hawakuwahi kutokea mpaka hivi sasa kwa mashuhuri wao, tukilinganisha na wale watu ambao wanaoishi kwa karne hizi tulizonazo ya karne 21, kama watu waliotokea kuishi kwenye karne ya 11 au karne ya 12 au karne ya 20, karne ya 19. Watu wake walikuwa ni mashuhuri, madhubuti, wenye maarifa makubwa na akili nyingi za kimaisha. In the page of history. Kwa leo itakomelea hapa, lakini kuisha kwa kipindi hichi ni Matayarisho kwa kipindi ambacho kitakachokuja. Jina langu Murtala Kimara, Profesa